إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، kuna hukuki takriban 8 ambazo kila Muislamu anatakiwa azijue, lakini pia azitekeleze haki hizo. Haki ya kwanza kabisa ni haki za Allah Azza wa Jalla juu ya waja wake. Pili ni haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. Tatu ni haki za maulama juu ya Waislamu. Nne, haki za viongozi wa nchi juu ya raia wao. Tano, haki ya wazazi juu ya watoto wao. Sita, haki za watoto juu ya wazazi wao. Saba, haki ya mke juu ya mume wake. Nane, haki ya mume juu ya mke wake. Na insha Allah tutazungumza kila moja katika haki hizi insha Allahu taala katika hutuba zijazo. Kubwa kabisa katika haki hizo ni haki za Allah Azza wa Jalla juu ya waja wake. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila Muislamu kuamini na kuitakidi uwepo wa Allah Azza wa Jalla, na kuamini na kuitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtekelezaji wa mambo yote kwa waja wake duniani. Lazima kila Muislamu ajue na kuitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya hali za waja wake. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu na ndiye aliyeumba amali za waja wake. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nyinyi na hayo mnaoyafanya. Lakini pia lazima kila mmoja katika sisi aitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeleta manufaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeleta madhara. Na pia lazima tuitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo huliambia kun fayakun. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah Alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Waambie, ye, mnaonaje hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala akiniletea madhara, je, hivyo mnavyoviabudu vinaweza vikazuia madhara yake? Je, Allah subhanahu wa ta'ala akinitakia rehma, akiniletea rehma, je, hivyo mnavyoviabudu vinaweza vikazuia rehma zake? Kul hasbi Allah, waambie tosha yangu ni Allah. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye peke yake wanategemea wenye kutegemea. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuleta manufaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuleta madhara, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondosha madhara hayo kwa waja wake. Katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake ni kumwabudu yeye peke yake, la sharika lah. Fi sahihain min hadithi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar faqala sallallahu alayhi wasallam ya Muadh atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah faqultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Anasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, nilikuwa nimekapakizwa na Mtume sallam juu ya punda. Mtume akaniambia, ewe Muadh, je, unajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah kwa waja wake ni kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na yeye kitu chochote. Hii ni haki ya Allah kwa waja wake wote, wamwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na kitu chochote. Yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, vingine vyote havina haki ya kuabudiwa. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye haki ya kuabudiwa pekee. Hivyo vinavyoabudiwa vinaabudiwa kwa batil. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-aliyyul kabir, yeye ndiye aliyejuu, yeye ndiye mkubwa. Qala wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni Allah kutomwadhibu asiyemfanyia ushirikina Allah na kitu chochote. Huyu ana haki kwa Allah kutoadhibiwa. Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwamba Allah hatamwadhibu asiyemshirikisha na Allah kitu chochote. Qala Muadh radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, afala ubashiru nnas, je, niwabashirie watu jambo hilo kwamba kila mtu ambaye hatamshirikisha Allah na kitu chochote hataadhibiwa? Afala ubashiru nnas? Qal la tubashirhum fayattakilu, usiwape bishara hiyo wasije wakategemea hilo wakawacha kufanya amali. La tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie hilo wakawacha kufanya amali wakategemea kwamba hawataadhibiwa kuwa kwa sababu hawamshirikishi Allah na kitu chochote. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuamini na kuthibitisha kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitafsiria nafsi yake katika Qur'ani, na kila jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameitajia nafsi yake katika Qur'ani, bali na kuthibitisha Kila sifa na jina ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi sahihi. Sifa zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika Qur'an na majina yote aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na sifa na majina aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Allah, lazima tuyathibitishe majina hayo na sifa hizo. Idhan lazima Muislamu athibitishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, Allah subhanahu wa ta'ala anaona, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Hizi ni baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za ukamilifu wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa juu ya arshi yake. Na aya namna hii ziko karibuni 6 katika Qur'an zinazothibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Qala ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Mola wenu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Wa fi sunan al-kubra lin-Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna Allah ta'ala khalaqa as-samawati wal ardhina wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh al-yawma as-sabi'. Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa muda wa siku 6, kisha akalingana sawa juu ya arshi siku ya 7. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya dalili, lakini anasema Ibn al-Qayyim kuna miati, mamia ya dalili kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, amelingana sawa huko. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi, kuna itikadi za kijahamia zinazosambazwa zilizo na baadhi ya Waislamu zinazosema kwamba Allah hayuko juu, Allah yuko kila mahali. Hizi ni itikadi za kijahamia. Jahmiya moja katika vikundi vipotofu vinavyokanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazikanusha. Aljahmiya wanakanusha sifa zote mnazozijua za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo katika Qur'an na Sunna, wanazipinga na kuzikanusha. Moja katika sifa hiyo ni hiyo sifa istiwa ala al-arsh. Wanasema Allah hayuko juu, Allah yuko kila mahali. Hii ni itikadi ya kijamia, ndugu zangu Waislamu. Lakini dalili zaidi ya 500 kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah, uluful adilla zinathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuthibitishe sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sifa ya ukamilifu. Kila sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za kuonesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusibabaishwe na itikadi potofu za kusema kwamba eti Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila mahali, hayuko juu. Bali itikadi hiyo inayosema kwamba Allah hayuko juu, wanasema Allah hayuko juu, hayuko chini, hayuko kaskazini, hayuko kusini, hayuko mashariki, hayuko magharibi. Idhan kuna nini kama hayuko juu wala chini, hayuko mashariki wala magharibi, hayuko kusini wala kaskazini? Ina maana hakuna Allah. Ndiyo itikadi yao hiyo potofu inavyoelezea mwisho wake. Kwa ndugu zangu Waislamu, aya ni nyingi, hadithi za Mtume sallam ni nyingi zinazothibitisha itikadi hii ya Ahli Sunna wal Jamaa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ndugu zangu Waislamu, katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuthibitisha pia kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla, hayajaumbwa. Qur'an tukufu hii tunayosoma ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluq, maneno ya Allah hayajaumbwa. Kadhalik itikadi hii ina dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun minal mushrikina istajarak Faajirhu hatta yasmaa kalama Allah thumma ablighu ma'mana. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wa in ahadun minal mushrikina istajara faajirhu hatta yasmaa kalama Allah thumma ablighu ma'mana. Ikiwa yoyote katika washirikina atakuomba amani, umpe amani, mpe amani, faajirhu hatta yasmaa kalama Allah, mpaka asikie maneno ya Allah, hii Qur'ani. Thumma ablighu ma'mana, kisha mfikishe mahali pa amana yake. Hii ni moja katika aya zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, Al-Jahmiya wal-Mu'tazila wal-Ibadhiya wanasema Qur'ani imeumbwa, itikadi potofu. Al-Jahmiya wal-Mu'tazila na al-Ibadhiya na vinginevyo katika vikundi vipotofu wanakataa itikadi hii ya Ahli-Sunna iliyo na dalili katika Qur'ani na Sunna na kalamu sahaba na maulama. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni maneno ya Allah, haijaumbwa Qur'ani. Itikadi nyingine potofu inasema Qur'ani siyo maneno ya Allah, Qur'ani ni tafsiri ya maneno ya Allah. Wanakataa kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa kwa dalili nyingi wanathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, Taurati ni maneno ya Allah, Zabur ni maneno ya Allah, Injili ni maneno ya Allah, Al-Kutubu Samawiya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yanayofanana na utukufu wake, hajafanana na kiumbe chochote. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote ni sifa zinazofanana na utukufu wake, hazijafanana na kiumbe chochote. Iwe ni maneno, iwe ni kusikia, iwe ni kuona, iwe ni uso wake Allah, na kila sifa inafanana na dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, haijafanana na kiumbe chake chochote. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakanusha kufanana na viumbe vyovyote katika viumbe vyake, na anathibitisha kwamba yeye anasikia na kuona. Kusikia kwake si kama kusikia kwa kiumbe chochote, kuona kwake si kama kuona kwa kiumbe chake chochote. Idhan Ahlus Sunna wal Jamaa wanathibitisha sifa zote alizothibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran na Mtume sallam katika hadithi zake sahihi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah, hayajaumbwa, ni sifa ya dhati yake. Sifa ya maneno ni sifa ya dhati yake. Wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa, maulamaa wamewakufurisha. Yaqulu Imamu Ahmad, imamu sunnati al-mubajjal, man qala al-Qur'anu makhluq fahuwa indana kafir, lianna al-Qur'ana min ilmi Allah wa fihi asma'u Allah. Alimamu Ahmad rahimahullah anasema anayesema Qur'ani imeumbwa huyo kwetu ni kafiri, kwa sababu Qur'ani ni katika ilmu ya Allah na ndani yake kuna majina ya Allah. Man qala al-Qur'anu makhluq fahuwa indana kafir lianna al-Qur'ana min ilmi Allah wa fihi asma'u Allah. Alimamu Malik, imamu dari al-Hijra, يقول من قال قل هو الله أحد الله الصمد مخلوق فهو كافر. Anayesema qul huwa Allahu ahad Allahu samad imeumbwa, huyo ni kafiri. Maneno mengi ya maulama yanathibitisha ukafiri wa mwenye itikadi hiyo kwamba Qur'ani imeumbwa, itikadi ya kikafiri walionayo Mu'tazila na Jahmiya na Al-Ibadhiyya ni katika hao. Al-Allama Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ma'arij al-Qabul bi sharh Sulam al-Usul fi ilmi al-usul fi at-tauhid ametaja dalili nyingi katika kitabu chake hicho, nyingi sana, hatuwezi tukamaliza hutuba moja. Dalili inaonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayajaumbwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Ahlus Sunna wal Jamaa, Waislamu wote wanatakiwa wathibitishe kama walivyothibitisha Ahlus Sunna wal Jamaa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi ta'til wala tahrif wala tamthil wala tashbih.
أسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.